Naitwa Esther Jafet, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Boma. Kila mwaka ifikapo Oktoba 11, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ili kusherehekea mafanikio ya uwezo kwa wasichana, kutambua haki zao na kubaini changamoto za kipekee wanazokutana nazo ulimwenguni. Mwaka 2024 maadhimisho haya yataadhimisha miaka 12 tangu ilipoanza kuadhimishwa mwaka 2012. Kwa muktadha huu, mwaka huu mashirika ya haki za wasichana nchini Tanzania yameungana ili kuwahamasisha wadau mbalimbali wa ustawi wa wasichana kufanya tathmini ya maendeleo yaliyofikiwa hadi sasa na pia kutoa ahadi thabiti za kuchukua hatua zinazofaa ikiwemo marekebisho ya sera na sheria ili kulinda na kuendeleza haki za wasichana nchini Tanzania na kwingineko. Katika kuadhimisha siku hii muhimu mwaka huu, wadau wa haki za wasichana kutoka mashirika 7 ikiwemo Msichana Initiative, TAI, Grammy, Flaviana Matata Foundation, Sisema, Young Strong Mothers Foundation na Wote Sawa watashiriki kuwaleta pamoja wasichana kutoka mikoa mbalimbali kupitia jukwaa liitwalo Ajenda ya Wasichana. Kauli mbiu ya jukwaa hili kwa mwaka huu inasema wasichana na uongozi, kutumia fursa ya teknolojia za kidigitali.
Angel Mohamed, nimetokea Arusha. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 44 ya wanafunzi wa sekondari hawaelewi maana ya demokrasia, kuwa asilimia 85.5 hawajawahi kushirikishwa katika vikao rasmi vya shule vinavyofanya uamuzi. Pia asilimia 68.9 ya wanafunzi hawajawahi kuongea au kuonesha nia ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi ngazi ya shule. Hivyo asilimia 44 hawashiriki katika chaguzi za uongozi wa wanafunzi. Hata hivyo, imeonekana kuwa wasichana wako nyuma zaidi kwenye masuala ya mchakato ya uongozi katika nyanja mbalimbali kama vile nyumbani, shuleni, katika jamii kwa ujumla. Mfano, utakuwa kama ni nyumbani, watoto wa kiume wanashirikishwa na kutoa mawazo yake kuhusu masuala mbalimbali ya kimaendeleo nyumbani. Ikiwa watoto wa kike hawapewi nafasi hiyo au wanapaswa kuwa msikilizaji tu na kuwa mtekelezaji wa maamuzi yanayofanyika.
Jina naitwa Sharifa Jumanne Ali. Ni mshiriki wa kutoka Sisema. Ndugu waandishi wa habari, mwaka huu ajenda ya msichana itazingatia umuhimu wa wasichana na uongozi katika kuwezesha wasichana kufikia malengo yao ya uongozi. Ajenda ya msichana kwa mwaka huu 2024 ina malengo ya kufungua milango ya fursa kwa wasichana kujifunza, kujieleza na kusimamia mabadiliko chanya katika jamii zao. Kabla ya siku ya kilele cha ajenda ya msichana, tutafanya matukio mbalimbali katika mikoa ya Arusha, Pwani, Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza, Tabora, Dodoma, Mbeya pamoja na Zanzibar, ambayo watatukutanisha na wasichana wenzetu ili kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu kauli mbiu ya mwaka huu. Matukio haya yataanza rasmi tarehe 12 mwezi wa 9 2024 na tunatarajia kufikia wasichana wapatao 5,000. Wasichana wachache ambao watashiriki kwenye shughuli hizo watawakilisha wasichana wengine katika maadhimisho ya kilele cha ajenda ya msichana ambacho kitawakutanisha wasichana 200 mkoani Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, katika maadhimisho haya tutazungumzia mambo muhimu mbalimbali ikiwemo wasichana na uongozi katika karne ya kidigitali, changamoto na fursa zinazotokana na nafasi mbalimbali za uongozi, jinsi fursa za uongozi zinavyoweza kutumika kuwainua wasichana katika sekta ya elimu, afya na kijinsia, Ushuhuda wa wasichana pia waliofanikiwa kupitia uongozi. Tunawaalika waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhudhuria tukio hili muhimu na kutoa mchango wao katika kuendeleza juhudi za kuhakikisha wasichana wana nafasi sawa za uongozi katika jamii.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.